Watu wa Mungu, tukiwaona watu mfano hawa wanaitwa maustadh ama wanajitaja kama ni maustadh na wanaelezea kana kwamba sisi tutatoka na tutakata watu vichwa, ili hali watu wenyewe ambao wanaweza wakawa wanaelezewa kuwa watakatwa vichwa na wao wanadai haki za watu ambao wamekisha kupotezwa. Ningetamani sana tufahamu kwamba hawa ni wale wanaoitumia dini vibaya. Kuna shehe mmoja amejitokeza Facebook kuchambua vile ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na Qur'an tukufu inakataza Muislamu kutumia kinywa chake kuhamasisha ugomvi, kwa sababu wale ambao wamesema kwamba wataandamana hawajasema wanaenda kuua mtu. Jambo la pili linatutengenezea mashaka kwamba kama kuna mtu anasema tutakatana vichwa, inawezekana huyu mtu anaweza kuwa na siri pia kutuambia nani aliyewaua wale waliouawa, kwa sababu hii inatoa confidence kwamba kwa vyovyote vile huyu anaweza akawa anafahamu hata kile kilichoendelea, nani alikiratibu. Na mwisho wote watu kama hao hawaonekani kama ni wachochezi. Yaani anayedai kuuliza bwana Humphrey Polepole alitekwa yuko wapi? Mimi na ndugu yangu anaitwa Martin alitekwa yuko wapi? Anayedai kuuliza bwana ndugu zetu waliouawa nani aliwapiga risasi? Mbona wengine walipigwa wakiwa ndani? Mbona wengine walifuatwa hadi ndani? Je, pale ndo walikuwa wanaandamana? Wakiwa nyumbani ndo walikuwa wanaandamana? Huyo anaonekana ndio muhaini, ndio mchochezi. Ila anayesema tutakatana vichwa sio muhaini, sio mchochezi. Haya mambo jamani, hapana. Tufike wakati tuongee yale ambayo yamo ndani ya mioyo yetu kwamba hapana, wewe ni shehe. Kwa sababu watu kwa mfano waliouawa sio waliouawa kana kwamba eti waliouawa ndio sio waliuawa, sio Wakristo, sio teki, mara nyingine unatokea sio udini, udini. Udini ndio kitu gani? Wanadamu sisi ni wamoja, hakuna dini, hakuna cha udini. Hoja hapa ni kwamba watu wanataka haki zao.